Haya, inshallah tunaendelea aya 12. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Na maana aya hii, walau tara ya Muhammad, lau ungeliwaona ewe Muhammad, na kila anaambiwa mu'min atizame yule mwenye kuamini, anatizama wale wasioamini, wale mujrimun, wale wenye kufanya uhalifu, wakosefu, wale wanaostahiki moto, namna watavyoona siku hiyo. Walau tara idh saata almujrimuna, wakati yani idh, wakati ya Waarabu idh bimaana saa, saa sio saa 1 hour, saa wakati yani, walau tara idh almujrimuna, limetumika saa, watawapa yuqsimu almujrimuna lam yalbithu illa saa, ma labithu illa saa, wamekaa muda tu mfupi. Kwa hivyo a period in time, muda mfupi sana, short period ambayo ndio inaitwa saa. Ukiwacha saa zamania yetu sisi modern meaning ni kwamba ni saa yenye dakika 60, yenye sekunde 60. Almuhim, ma walau anasema hapa walau tara idh saata au wakati, wakati ule almujrimuna, wale wakosefu, nakisu ruusihim, vichwa vyao vimefanya nini? Vimekuwa chini kabisa. Na utapoona wanavyoinamisha vichwa vyao, nakisu ruusihim thumma nukisu ala ruusihim. Ukisoma katika sura ya Anbiya, wakati Nabii Ibrahim alipovunja masanamu akaweka shoka, akauliza nani amefanya hivi? Kijana yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Yuko wapi? Mkamateni chini. Anta faalta hadha bi alihatina ya Ibrahim, wewe ndio unafanya hivi na miungu yetu Ibrahim. Akaambia mimi isalu kabiru hadha in kanu yantiqun, muulizeni mkubwa wao huyu kama kweli anaweza kusema. Wamepigwa bumbuazi, wamedoa. Alafu Mwenyezi Mungu anasema thumma nukisu ala ruusihim, wakainamisha vichwa vyao. Kwa nini? Ni swala ambao hawajategemea jawabu itakuwa mna vile kwa Nabii Ibrahim. Kaambia nyinyi wapumbavu, mnaabudu vitu visoweza kukupeni manufaa yote wala kukudhuruni wala nini. Kaeni na miungu yenu yalizenu. Halafu akajibabaisha, mbio mbio, mkamateni, mtieni katika moto, muunguzeni. Almuhim, nukisu au nakisu, yani bimaana nini hapa nakisu? Maanake kushusha. Waqad atraqu ruusahum, wameshusha vichwa vyao, anasema upside down. Mmoja katika tafsiri anasema yani upside down. Alafu kwa nini wanainua vichwa chini? Yani yawm nini yasema ile idha katika sura Naziat, tatbauha radifa qulubun yawmaidhin wajifa, nyoyo siku hizo zitapiga, zinashtuka, unataka kutoka samoni. Absaruha khashia, macho yao yamedondoshwa chini. Ndio hiyo maana yake nukis, Ndio nini nasema walau tara idhil mujrimuna nakisu, wa bimaana nakisu kama tulivyosema jaala a'la shay adna, ukiwezesha kile kilichokuwa juu kakitupa chini. Nakisu ruusihim, naam, watainamisha vichwa vyao kwa ufupi. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, mbele Mola wao. Ikisha watasema rabbana rabbana, naam, nasemaje? Absarna wa sami'na, tumeona na tushasikia. Mandhari yote wanaona mbele yao pale pale, ndo hakika wa nini wa kuamini. Sasa ndo aina al-yaqin sasa, Na inapofika nini, kwanza ilmu al-yaqin duniani, lakini mbele mashhad ya unaona kila kitu mbele yako, hii janna, hii nar, hii watu, hii sirat.
Mashahidi ya watu walipokusanywa wote wale, hisabu malaika, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, nasimama, la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, kila kitu mbele yao kina sasa hivi rabbana, sasa hivi absarna, tushaona, wasamina na tushasikia, sasa tunaamini. Kwa hivyo nini mnataka? Farji'na na'mal salihan, turejesheni tukafanye mema japo siku mbili tatu. Inna muqinun, tushakuwa na yakini sasa. Asmi' bihim wa absir, asmi' bihim wa absir yawma yatunana, akwambia ma asma'ahum wa ma absarahum, wataona uzuri kuona kulioje na watasikia kusikia kulioje siku hiyo. Naam, lakini hakuna, hakufai kitu, la yanfa. Kwa hivyo hakufai kitu siku hiyo, eh? Hakufai kitu kusikia kwao na kuona kwao na kusema tushakuwa na yakini sasa. Yakini yao katika extra time haifai, yakini iwe within the time. Al-imanu bilghaib kwanza iwe wamwamini Mwenyezi Mungu, waamini yote hapa katika dunia. Kwa hivyo sio unapoona vitu vyote sasa hivi asema absarna wa sami'na, alafu anataka kurejeshwa tena. Basi inna muqinun, wanakuwa na yakini 100% yakini sasa, kwa sababu wao katika ile hali practically wako mbele ile waliokuwa wakiambiwa katika Qur'ani. Kwa hivyo muqinun, yaqini ya hali ya juu, au sivyo? Ma a'zam hadha al-yaqin walakin ghairi mujdi. Yaqini hii adhim kweli, lakini haina faida. Yaqini ya Firaun alipokuwa anataka kuzama, qala inni amantu, niwaamini yule Mungu alioamini Bani Israili. Ala, sijui kafanya au hajafanya. Jibril kasema nilikuwa nataka kuchukua au kachukua mchanga chini ardhi ya bahari na kumshindilia mdomoni asitamke tena kauli. Taban Mwenyezi Mungu anasema daima kwamba ikiwa binadamu hajafa wala hamna ishara za kutoka roho, basi tauba inafaa kabla hapo. Ama tena inatoka roho, katika surati Nisa unaikuta aya, walaysat tauba lilladhina ya'maluna sayiat, tauba si kwa wale wenye kufanya maovu. Thumma au hatta idha hadara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an, inapohudhuria mauti anataka kufa, sasa mimi natubu sasa, kwa sababu wakati kutoka roho unaiona yaqini ya mwanzo hiyo, inna muqinun, yaqini ya mwanzo inda khuruji roho, anaona mashahidi yake mtu pepo yake na moto wake wakati ule, na roho wakati ule, kala rabbi rji'un, ewe Mola turejeshe, laali a'malu salihan fima taraktu, asa nikafanya kheri huko nilikokwenda, huko nilikotoka. Ataambiwa kalla, hakuna kurudi. Kuanzia sekunde ile kutoka roho, na wakaona maisha TV yao wanafunguliwa, na wakaona maisha yao ya peponi na motoni, hapo inaanza kalla, hakuna rji'un la'alli a'malu salihan, la, hakuna kurudi wala hakuna vima ha, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, na wakirejeshwa watarejea tena yale waliokatazwa. Kwa hivyo kazi ya bure, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusema, kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hivyo wanapofika wakati wa kutoka roho, hata idha balaghat alhulqum, ikishafika katika hulqum hii, njia ya kupita hewa hii kwenye shingo hii, na kutaka kutoka roho, inaanza kutoka tokea miguuni, sehemu zote roho inatolewa. Ikifika idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun, na nyinyi mnatazama, tunaweza kufanya jambo. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, sisi tuko karibu zaidi kuliko nyinyi. Subhana, hata idha balaghat taraqi wa qila man raq, yuko yote aweza kuponesha. Wa dhanna annahu alfiraq, yani aiqan, dhanna bimaana alikuwa na yaqini, yuqinuni annahu alfiraq. Kwa hivyo inapofika stage hiyo, Mwenyezi Mungu anawakatalia, wanaona wa'di alhaqi baada ya kutaka kutoka roho na wanaposimamishwa mbele ya haki. Kwa hivyo hapo utasema walau tara idh almujrimuna, lau kama utaona wale wa mujrimuna, wale wakosefu wahalifu waliofanya uovu, wale wanaostahiki moto, nakisu ruusihim, vichwa vyao viko chini, inda rabbihim, kwa Mola wao, waseme maombi yao haya, rabbana absarna wa sami'na, sasa tumeona tumesikia. Kwa hivyo farji'na na'mal saliha, wanajua hakuna kurudi, lakini ndo katika kupapatika tena.
Farji'na na'mal salihan, turejeshe tukafanye mema, inna muqinun. Sio sasa hivi tushakuwa na yakini ya mambo tushayaona. Anakwambia Mwenyezi Mungu hakubali imani iliyokuwa haijaamini kabla. Imani wakati wa kutoka roho, imani mbele ya Mwenyezi Mungu Allah hakubali. Al-imani pasishwe ikubaliwe mtu kupelekwa peponi, lazima an yakuna al-imanu bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, ndio wale ndio lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kwa hivyo al-iman baada al-mushahada, baada al-muayana wal-mushahada, baada kushakuona mambo katika imani, imani hapo haifai kitu, haifai kitu, la qimata lahu, haina qima yote wala thamani yote. Kwa hivyo al-imanu bilghaib walaysa bilmashhud, kwa kushuhudia na kuona mbele yako la, lazima iwe bilghaib. Kwa hivyo imani hizo mnaomba kaeni nazo wenyewe, imesha expire, validity yake imekwisha muda, au sio? Ikisha expire inakuwa haina faida, tupeni nje. Iko sisi vyakula vyetu kati ya makopo na nini, expiry date ikifika, hebu niambie, ile kabla juzi ilikuwa ina pesa kadha wa kadha bei yake, na leo senti moja mtu haitaki tena, wala sionekane katika maduka yetu mkapanga, au sio? Sasa kwa Mwenyezi Mungu hakuna expiry date. Halafu wote kufanya yale yalikuwa kabla, wakati wa validity kwa bado iko salih listikhdam, abadan. Kwa Mwenyezi Mungu iko wenyewe binadamu najua mambo ya validity na expiry date. Leo unakwenda katika nchi ukipewa visa, wallahi ikipita masaa tu after midnight imepita wewe tarehe 15 saa Julai, ikiingia usiku wa saa kuingia tarehe 16, the first hour ya tarehe 16, visa yako bwana ilikuwa jana, ya kabla nusu saa ndege imechelewa, yani Allah itaweza kuchukua, unarejeshwa kwenu. Saa ndege imechelewa pale, upepo, hali ya hewa nini, imepita kakosa, au sio? Sasa kwa Mwenyezi Mungu unataka kurejesha tena duniani? La, abadan. Inna muqinuna, kaeni na yakini yenu hiyo, lakini sisi hapa haifai tena, hamna kunde turejesheni tukafanye salihan, hatuwezi kurejesheni. Halafu Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na laataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni laamla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Walau shi'na laataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni laamla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Walau shi'na, lau kama tungelikuwa tunataka, laataina kulla nafsin, tungempa kila mtu, tungelipa kila nafsi hudaha, uongofu wake. Walakin taib, lakini nini ya Rab? Walakin haqqa alqawlu minni, imekwisha kuwa kauli iliyotoka kwangu iliyokuwa thabit, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, nitaijaza jahannam kutokana na nini? Majini na binadamu, ajma'in, wote kwa pamoja nitajaza. Kwa nini? Kwa sababu hikma ninayoitaka mimi ndio tumia katika kuumba vitu hivi na kumuumba binadamu, ana irada yake mwenyewe, sahibu irada. Fanya hichi kitakupeleka huku, usifanye hichi kitakupeleka huku. Tayib, halafu umepewa uhuru. Mbona yale maovu unapotaka kwenda kufanya unafanya mbio mbio, ungojee uambiwe la nini, unatafuta njia ya kufanya yale ya kheri ya kupeleka peponi yataki, umechagua mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu kujalia mtu baada ya kusha kumuumba akawa anajua kwamba mtu huyu vitendo vyake vitamfikia pala fulani, kwa hivyo kamtengezea kila kitu chake. Mwenyezi Mungu anajua kabla alikuwa kabla na alikuwa baada. Kwa hivyo anajua huyu anakwenda motoni, huyu anakwenda wapi. Asija akasema ndio ishaandikiwa Mwenyezi Mungu anataka mimi niingie motoni, kwa hivyo nitaingia. Wacha tena nistarehe duniani, nikazini, nikaibe, nikafanya nini? Ndio kishaniandikia Mwenyezi Mungu. Ndio ukishaandikiwa tena katika qadari ndio huwezi kufanya kitu. Ala. Taibu, unajua katika qadari usizini, mbona unaenda kutafuta mwanamke kule?
Umeandikiwa katika kadri usilewe, mbona unatafuta chupa ya ulevi ukalewa? Umeandikiwa usiibe, mbona unakwenda kumnyang'anya mtu, au sio? Eh. Na wewe mbona ukifanyiwa wewe utakubali? Wewe ukiziniwa mwanao au mkeo utakubali? Au mamako utakubali? Wewe ukiibiwa mali yako utakubali? Sasa mbona afatardhaha liummik, afatardhaha liukhtik? Anauliza ya Rasulullah, nipe ruhusa kazini. Akaambia una ruhusa, akaambia utaridhika kwa dadako, utaridhika kwa mamako. Kwa hivyo kwa nini unaridhika kwa wasoko wako? Hoja ndogo tu kabisa. Kwa hivyo kwa jambo wewe huridhiki kwa nafsi yako, basi unataka wewe kwa wengine tu la. Mkuki kwa nguruwe tu eh? Haiwezi kuwa. Subhanallah. Kwa hivyo lau shina, lau tungelitaka, la ataina kula nafsin hudaha, tungelimpa kila nafsi nini hidayah yake. Na Mwenyezi Mungu anaposema maneno kama haya, tungelimpa kila moja hidayah yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaiumba tabia kwamba binadamu kampa uhuru, akamjalia akram khalq katika ulimwengu, maumbile yaliyokuwa yana utukufu kuliko kila kitu kingine, na kumpa ile akili na kumpa mwongozo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uadilifu wake hamwadhibishi mtu mpaka amuoneshe njia na amletee mjumbe na amuoneshe kila kitu. Halafu ataulizwa mwenyewe hoja yake, asemaje? Unakwenda motoni kwa ajili ya nini? Unaonewa au kwamba mwenyewe kweli? Mwenyewe atakiri, mwenyewe atakubali. Atapokubali pale ndio itakuwa nini? Itakuwa akachagua mwenyewe njia.